Sema Mungu anaweza fanya kila kitu. Nikamwambia naam, Mungu anaweza fanya kila kitu. Akaniambia mimi najua kuna vitu Mungu ambao hawezi fanya. Akanichanganya sana yani. Akaniambia you go think, then come back later. Ile siku utapata, I'll tell you what Mungu anaweza na what he can't.
Na Mungu hawezi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika kila mmoja ana safari yake na kila safari ni tofauti na safari ya mtu mwingine. Huenda umezaliwa katika dini, ama huenda wewe umeipata dini baadaye, ama huenda imekufikia ukiwa uzeeni. Alhamdulillah, ndani ya Real Talk, ndani ya Halaal Charity TV hii leo tuko na mwanaume ambaye yeye maisha yake hayakuwa katika dini ya Kiislamu, lakini kwa sasa Allah amemfungulia na amemwezesha kuwa katika dini hii ya Kiislamu. Pengine safari yake si kama yako, lakini tegea sikio na ukae mkao wa kula, tukiweza kupata mengi mazuri kuhusu mwanaume huyu, majina yake na safari yake kwa ujumla na upana na urefu zaidi. Shukran sana brother kwa kuja katika Halaal Real Talk. Inshallah watazamaji wangependa kujua, ujitambulishe ni nani kwa majina.
Shukran sana kwa kunikaribisha kwenye chaneli yenu.
Naam.
Kwa majina naitwa Islam Kamau.
Naam.
Mimi ni mkazi wa Mtwapa. Kuzaliwa nimezaliwa katika upcountry, nimesoma upcountry. Katika pilka pilka za kutafuta nikafika Mombasa.
Kafika Mombasa.
Naam.
Mashallah. Kwa hiyo Islam, shukran sana Islam Kamau.
Ndio jina kamili.
Mashallah. Islam, kama umesema umekulia upcountry. Umekulia upcountry wapi?
Pande mbili nitasema. Kuzaliwa tumezaliwa Murang'a County, but kusoma tukasoma Nairobi County.
Nairobi County. Kwa hivyo mazingira yalikuwa ni Murang'a, Nairobi.
Yes. Hapa kule hapa kule.
Ilikuwaje mazingira hiyo time, yani the family around environment?
Maisha tu tunasema tumegrow tu kama pengine kama familia zingine. Ilhali ile wakati sasa si tuko katika mazingira ya Kikristo. Tukirudi back to Murang'a County ni it's like 99% Christian. Na actually it's 99.99.
Okay. Ni karibu wote ama ni wote?
Everyone is a Christian. It's everyone is a Christian because for you to get a mosque ni hustle kubwa sana.
Okay.
Yeah. No, sasa ukikuja Nairobi sasa now you start now interacting with different religions now.
With different religions.
Yeah.
Nasikia misikiti iko karibu na Waislamu wakipita.
Kabisa, yeah.
So that was the mazingira ambayo ulikulia ukiwa Murang'a na vile vile Nairobi.
Naam.
Umetaja kuhusu kabla hujaingia Uislamu. Je, haya maisha yako kabla ya Uislamu, how was it? Ilikuwaje?
Sitasema ilikuwa rahisi sana ama ilikuwa ngumu sana. Nilikuwa nafuata nyayo za wazazi wangu ambao wote na familia yangu wote ni Wakristo.
Okay.
So hiyo ndio mazingira tumegrow nao ya Kikristo, tumelelewa, tumesoma shule za Kikristo. Kasoro high school kidogo nilipata na tulikuwa group mbili, kulikuwa na actually tulikuwa group tatu.
Mixed.
Kuna watu walikuwa tunaita Christian Union, then there is Catholic Union, no Association, that's Catholic Association, then there was Muslims. They were just a few guys. So you used to kuangalia like they're just there.
Umesema Catholic, Christian na Muslim.
Christ, yeah, yes.
So Catholic, hebu tuelimishe hapo kwa Catholic and Christian.
You see, in like set up your high school, different people have their different days of worship.
Okay.
Ama different times of when they are going to pengine kufanya maombi zao, kufanya shughuli zao, kama wana wageni wao, kama wanaelimishana. So utapata kama watu wa Catholic wako na siku zao, wanakutana, wanaelimishana kuhusu dini yao.
Okay. Okay.
Then kuna hii group, they know the whole spectrum of the other Christians now eliminating now the part of the Catholics.
The Catholic, yeah.
Sasa nao wako na a group, a union. They call it a union. Now you'll meet them wakiwa na asubuhi saa 7, they have fellowships, so they call them fellowships.
Okay.
Then they had the Muslim guys about, they used to have, I don't know what to the right word to say back in high school, because they only have maybe Friday prayers, na they walikuwa wanazifanya tu just in a separate place. A few minutes, then they are dispersed. They are just, I think there were 5 guys.
Imeisha. Okay.
Yeah.
Na between the Catholic and the Christians huwa kuna different type of belief in them?
No, it's only different times. Yeah, actually there is. There is a kind of a big difference. Because them they believe in a certain doctrine that kufanya, there are some things all wanna believe, yani like the sanams, the what they call the what do you call them? Hizo the sanamu ya Maria, kuna nyingine nao ya Yesu pale ndani pia kuna picha zao. Then they have some different kind of kwa kitabu chao nadhani walikuwa pia wako na different books zenye haziko kwa the other Bible. So it used to challenge them in kidogo kidogo tu.
So kuna tofauti pia katika hiyo belief yao.
Kuna kitofauti kidogo katika misingi zao ya.
That's why ilikuwa ziko separate.
Yep.
Okay. Any other thing about hiyo maisha ya Uislamu, maisha kabla ya Uislamu, yani apart from the high school experience?
Now after high school now. Now in the university and in the college life, eh? No, hapo ndio nilianza sasa kujua what is Islam. There was this guy in Pangani. He was an Arab guy. I don't remember exactly his name. He used to pass by his kinyozi. He has a kinyozi and some other shops. So most of the time if you go to his kinyozi, he'll just give you some leaflets. Then I remember the first question he asked me was, wewe kwa akili yako timamu wasema Mungu anaweza fanya kila kitu? Nikamwambia naam, Mungu anaweza fanya kila kitu. Akaniambia mimi najua kuna vitu Mungu ambao hawezi fanya. Akanichanganya sana yani. Akaniambia you go think, then come back later. Ile siku utapata, I'll tell you what Mungu anaweza na what he can't.
Na Mungu hawezi.
So after some days we discussed that issue with a lot of my friends. Nikamwambia hakuna kitu Mungu hawezi.
Kila kitu Mungu
So when we went back tulikuwa very then tulikuwa unajua huyu msichana tu enjoy.
anatuenjoy.
So tukienda anatuambia mshapata answer? Akaniambia tukamwambia hakuna kitu Mungu hawezi. Akamwambia je, Mungu aweza kufa? Ah. Sasa nikaanza kuona different perspective. Kweli Mungu hawezi kufa. Akaniambia je, Mungu anaweza zaa? Nikamwambia Mungu anaweza zaa, si Yesu mtoto wa Mungu? And now that debate now started from there. That's how he became my friend. Tukakuwa yani kila time sasa ananielezea, mimi nakuja na zangu, yako na zake.
Unakuja na zako, nakuja na zake.
So we used to compare and I say we compare notes. Then he left, I don't know where he went. But there was some other now in town, kuna mahali kuna kuanga na mihadhara kila siku. So nikakuwa na interest sana ya kukuonanga kusikiza. Every time naenda ukiwapata wana mahojiano pale. Muislamu mmoja wa Kristo kibao.
Wakristo wana
Sasa unaangalia, hawa watu wanajibizana maswali. Saa zingine utaona ni vita. Lakini in your background ya mind ukienda ukifikiria unaona kweli ako right, lakini si dini yangu, wacha niache. Pengine hizi porojo tu. Yeah, that was it.
Wow. So in a nutshell, tukiangalia mtazamo wako wa kuhusu wao Waislamu at that moment, how was it? Ilikuwaje kuwaje wakati huo ukiangalia Waislamu, mtazamo wao kwa vipi vile wanafanya?
Yani kwa kusema ukweli, mimi mtazamo wangu kwa Waislamu tangu kitambo nimekuwa nikiona ni watu wanasoma sana yani. Yani ni watu wako na akili ndefu. Nikiangalia wasomi wote wenye actually hata nikiangalia hata nikisoma high school, our best students were always Muslims. Then ukiangalia huko nje pia, ukiangalia the guys wenye walikuwa wanakaa maisha mazuri, unajua kuna kukaa maisha mazuri na watu, unaona mtu anatoka na familia yake wanaenda shughuli, unasikia walikuwa holiday some place. I only saw that in a quite number of Muslim families wenye tulikuwa tunaishi nao kwa estate.
Good numbers. Okay.
Then another thing I used to like about them ni trust. Unaona yeye kama ni mtu na ndugu yake wametrustia na yeye anamwachia kama ni kurun business, amemwacha ameenda shughuli zingine, he'll stay for 3 months, atarudi bado business inaendelea.
Zinaendelea.
Ukiangalia on the other side, especially on our side of the Christians, 99% hawataki kuandika mtu wao, sababu nasema huyu nitakuja nimfundishe alafu atanifanyia,
Atanifanyia bala ama atanivuka.
hapo sasa.
Okay. What about hizo ni positive? Mashallah, at that time you had the positive mtazamo kuhusu Waislamu. Je, pande mwingine negative?
Ah, negative tu ni zile tu unapatanga tu hizo. Okay, I don't dwell so much on negativity because apart from the, you remember the 98 bombing in Nairobi?
I've heard of it.
Yes, the bomb blast in Nairobi that back then. No stories hii ni kazi ya Waislamu, Waislamu ndio wanafanyanga hizi kazi, au ndio magaidi, hata wajamaa wote wameuliwa wote.
Islam magaidi.
Oh, that time I was in Nairobi. So hao watu wote wameuliwa wote ni masaidi, ni Athmani wote, yani it's a whole spectrum of Muslims. So they won't mention anybody who converted to be a Muslim.
Muslims.
They just say wote ni Waislamu. So that carries like hizi the bombers wote ni Waislamu.
So walioumia ama
Why are they bombing people? Reasons known to them.
So at that point there was a negative experience about Muslims.
Na sasa hapo nilikuwa na kuona sasa hawa watu Yeah.
But then ulikuwa tayari, ulikuwa from within uko na tayari positive
Na niko nishaona mengi.
Attitude about Muslims na Waislamu at large. So that means you lived with Muslims, yeah, you interacted much with them.
I've interacted. There was that guy I was telling about, Pangani. Yani Mwenyezi Mungu mahali yeye hayuko, yani yeye kwenye yeye yuko, Mwenyezi Mungu tu amjalie ampatie mwisho mwema kwenye atakuwa na amfanyie, yani alinisaidia sana kujua mengi.
Amin. Amin, amin.
Yeah.
Amin ya Rabbi.
I still have his notes actually up to date. Sikumbuki jina lake, but I still have his notes. He used to give us some leaflets.
Hizo leaflets nini?
I still have them.
Mashallah, mashallah. Subhanallah. Sasa ukiingia katika Uislamu, wewe kabla hujaingia katika Uislamu lazima kuna kitu ambacho wewe uliangalia na ukajua kuhusu Uislamu kakugusa from the your brother, alikuwa mnaongea, mnajua kuhusu Uislamu, mna change kama ulivyosema, na exchange notes.
Naam.
Gani ambayo ilikugusa kuhusu Uislamu mpaka ukataka kuingia? Obvious kuna mahali unafikia nasema this is what is Islam and this is the real haq.
I think I can pinpoint a few factors there. One, you know, when you are young, you have like everything. Me, okay, I thank God, mashallah. After high school, in my college life, I used to work. I was still doing school and still working. Eh? So money was not a problem. That was one thing. Second, I was living on my own. Kwa nyumba yangu, yani Nairobi pahali pazuri. So life was good and everything was good. But I was still very void in my heart. Yani there was nothing. Yani kama ni safari nilienda mingi. Sikusema mimi nilikuwa mraibu, sije mambo ya pombe nini nini, but kama ni safari nilizienda mingi. So in during my travel, once I asked myself, what is success? I have everything I want, but still I feel there is an empty void in me.
In your heart.
So now that's why when I started now thinking, what will happen now after me? I come from a family that is good. Tunapendana, tumesikizana, yes. But what about the family that will come out of me? Watakuwa ni watu aina gani? Now from there I started doing my research. Now I wanted to really know what was Islam. What does it really entail? Ni nini na nini na hita, yani ni nini, yani haswa kiini chake ni nini? Hii dini imetoka wapi? Inafundisha nini? Wale watu wako kwa hiyo dini ni watu wa aina gani?
Watu aina gani?
Yeah.
So at least there's something ambayo ilikuleta katika Uislamu.
Yes.
Kugusa hata actually from your name Islam. Your name is Islam. Mbona why Islam? Why Islam?
Because I realized by the end of the day, the only thing that will take is submission.
Yeah.
And what is better way of reminding yourself every morning that you are submitting to one God, Allah, than to be an Islam and to be in Islam.
Mashallah.
Yeah.
Your name now. Sasa ukiamka asubuhi ukisikia mtu anakuita Islam unajua submission.
It reminds me every time, yeah, I should submit.
Mashallah. Wow, subhanallah.
Yeah.
That is very touching and mashallah, kitu kubwa sana. Changamoto gani Islam wewe ulikuwa unapitia kabla, yani wewe mwenyewe kivyako, ile watu hawaoni, wewe mwenyewe kivyako unapitia, because you said ulikuwa na feel ile void before ingia Uislamu. Yeah? So any other challenge, maybe any challenges you used to go through ambao uliona maybe there's a light in Islam?
Siwezi sema sure there was so much of the challenges, eh? Apart from just feeling void and now thinking about now watu wataniona vipi nikisilimu. You see, how will my friends when I relate now, relationship yetu itakuwaje? When it comes to now to wala tunafanya biashara nao, tutachukuliana vipi, you know? Kwa sababu kuna some limits now you have, you can't cross now, you see. When you're on the other side you don't see it until now you come to this side. Now you realize, okay, kumbe hatuwezi fanya hii biashara because iko na ABCD, iko na ABCD, huku zinakatazwa. Wale marafiki zangu ambao tunafanya nao biashara kwao ziko sawa kabisa.
Kwao ziko sawa.
You see, not to bring that person into your line of perspective na muelewane na yeye na ajue inafaa limit yetu mimi na yeye ni hapa, hiyo ingine hapo inaweza shindikana. That was a bit challenge, but alhamdulillah, God makes ways in very different ways that you might imagine.
Kabisa. Kabisa. Yani katika maswala ambayo yani katika dini imekataza, lakini wao wakikuwa iko sawa.
Wewe utaambiaje mtu asibet na anakwambia rent analipa na bet?
Na kitambo ulikuwa umwambie.
Anakwambia niko na sure bet, mimi nitakupatia wewe tupige hizi, hii ni sure bet. Na ukiweka sure bet tipele upate elfu zako 10 hiyo siku. Sasa umekuja hii side nyingine unaambiwa ni haramu.
Ni haramu.
You see, it becomes a challenge.
Mtihani mkubwa sana. Hata ile relationship na wao pia kidogo inakuwa yani very very heavy. Mashallah. Any moment ambao unakumbuka the first time yani ukiingia Uislamu, ama utueleze uliingia vipi Uislamu, the journey ambayo ukaenda ukafanya shahada yako ukafanya nini? Give us the scenario.
Ah, wallahi, it's awesome and I say alhamdulillah. That day, okay, before I joined Islam, my mom passed away when I was still in Form 4. So during my research nikaanza sasa kujuanga life after death. Sasa now I started, then I had a friend of mine, alikuwa ananiambia yeye anataka ku maintain, kama kuna kitu anataka ku maintain ni kutolea mamake sadaka, lakini mamake alifariki kitambo. Namuuliza sasa, no, how do you do this now? Your mom passed away, sadaka yake inakuhusu nini sasa? Yeye mambo yake yashakwisha.
Shakwisha.
Ananiambia no, in our religion haiishi hapo bwana. Mzazi riziki yake inaendelea mpaka na watoto wake venye wana grow.
Very true.
You see, so before I became a Muslim, I started now thinking about that guy, his mother, the relationship they had. Then I started now thinking about my mom. Then I asked myself, okay, hiyo ni life yake iliisha. What will happen to me?
To you.
Sasa hapo ndio nikaanza sasa now to make my own decisions. If I don't do this, this will happen. Na alhamdulillah Mungu akanijalia nikapata mke mwenye dini. And she has been a big pillar in my success. Okay, I don't call it success. In my journey, I say.
Tabarakallah.
Yeah. She taught me first before I became even Muslim. She gave me a Quran. Akanifundisha Suratul Fatiha kwanza. Akaniambia, you see the whole of this book, hata usisome sana, just soma hii ielewe, hapa iko na context, alafu hapa inaelezea what happened. So there is that part ya lam yalid wa lam yulad. Ikakuwa yani ni debate kubwa sana between mimi na yeye. Namuuliza, how now, unasemaje hakuzaliwa wala you get no, it takes me back to the Arab guy.
Zai wala kuzaliwa. Back to the kinyozi guy.
The kinyozi guy ambaye alituambia kuna vitu Mungu hawezi.
Mungu hawezi. Okay.
Now that's when I saw now hapa nimekuwa kweli sijakuwa kwenye haki. And then I converted now from there.
How was it? How was it? Ulienda msikitini ama shekhe
And then nilienda kwa shehe fulani Supkem Kilifi.
Okay. Mashallah.
Yeah, I remember nikapata na ustadhi fulani akanielezea, nikatamka shahada. Then after there akaniambia I joined madrasa huko. Nikaona ilikuwa ni ngumu kwa sababu it's in Kilifi, I was living in Mtwapa. So when I came back to Mtwapa, watu walikuwa swali ishai pale, so miguu zangu zinakataa kuingia msikitini kabisa. Ona sasa nashindwa nitakuja kufanya majabu gani? So I peeped kwanza, nikasimama hapo nje kwa varanda, nikapiga darubini, nikaangalia, karudi nyumbani. So my wife now used to give me videos, ananitumia videos, ananiambia kuswali si ngumu, enda upate ustadhi atakufundisha. Ambia hapana. So I started with YouTube, nasoma kwa YouTube, naangalia, so wakirukuu na rukuu kwa YouTube, no judgment.
Okay. Okay. Eh, nimeelewa. Yaani unaangalia tu kwa YouTube huko peke yako.
I'm alone just kuna a few videos of how to perform wudu, how to pray, what to say, like that.
So, how to pray.
Then nikajiuliza, "Oh, until when I'll do this?" I came, nikakuja pale Jibrani. I remember pia ilikuwa ni magharibi hivi, nikampata Ustadh Salim na aitwa nani ule jamaa ule anaitwa, angalia tena aitwa, nasahau jina yake bwana, ule mama mwingine alienda.
Nani? Shafi.
Shafi.
Naam, Shafi.
Nikawapata pale nje, nikawasalimia, tukamkuona, nikawaelezea. Salim akaniambia umefanya vizuri, kwa hiyo kuja kutoka kesho mimi nimejitolea nitakufundisha. And that's how now I joined madrasa yake hivyo, tukasoma hivyo until today.
Mashallah.
I'm still a student, I'm learning every day.
Mashallah.
Yeah.
How was your heart? Ile first time sasa ulikuwa umekuja ukachungulia ukaenda, sio? Sasa ile day ya kwanza sasa ukiswali, umefunga swala na watu na wenzako pale.
Niliogopa
How was the feeling? How was the experience actually?
kwanza, ni uoga mwingi sana yani. Najiuliza, hichi ninachokifanya hapa Mwenyezi Mungu anakiridhia? Nikikosea hapa, je, itakuwaje? Wale wako nyuma yangu wataniona vipi?
Subhanallah.
You get? So uko pale waswali, lakini mawazo tele kwa kichwa, kunajiuliza vitu vingi sana yani pale. Kina labda nashukuru Mungu, Salim has done a lot, amenifundisha mengi.
Mashallah.
Mwenyezi Mungu ampe umri na amjalie sana, yani, mambo zake zifunguke.
Ala mfungulie. Mjaze kheri, amin amin.
Mwalimu wangu mzuri.
That is our Imam wa Masjid Ibrahim Mtwapa.
Yeah.
Mashallah. Ah, hiyo moment ni kubwa sana kwako.
Yeah, very big moment.
Na Allah kujalia inshallah safari yako izidi kufana.
Inshallah, inshallah.
Okay, sasa ushaingia Uislamu, ushaanza kuswali, ushajifundisha nini. Maisha yako yalibadilika vipi? Mbali na ile ilikuwa kitambo. Ama how can you like tupatie hiyo difference between maisha before Islam and after Islam?
Peace.
Peace, amani.
Yani the still comes back to the word Islam. Peace.
Peace.
You see, once you become a Muslim, you realize peace si absence ya problems. Ni kujua how to handle those problems na bado ubaki kwenye imani.
That is
Problems will be there, but that peace, yani the easiness of it, yani unamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Yani ukifanya jambo lolote unajua naweza kuwa mimi sina uwezo wa kulifanya lile jambo, yani nimeamka asubuhi sina lolote, but najiuliza, yani ndege wa angani Mwenyezi Mungu anawapa, sisi ni viumbe kubwa kushinda wale, ataturuzuku pia sisi.
Wakubwa kushinda wale ndege.
So na nikiamka asubuhi nikipiga hiyo kwa roho nasema, ewe Allah, nikitoka naomba unifungulie milango yako ya kheri. Hiyo imani inabaki kwa roho yangu na hiyo peace inabaki na mimi sasa, ina hofu inakuwa hakuna tena.
Allah muftah li abwaba.
Yeah.
Mashallah. So ile hofu imetoka, si kama kitambo.
Hiyo ishatoka, si kama hey, kesho unajiuliza, hey, manze leo niko na shilingi 10, kesho nitakuwaje?
Kitambo ulikuwa unasema unabahatisha, lakini sasa hivi
Sijui.
hamna kitu.
Unaanza wasiwasi sasa. Lakini si hata ukilala mtu unasema imani iko ndani yangu, mwenye kuruzuku ni mmoja peke yake, ataniruzuku pia kesho.
Ni moja. Yes.
Ushaswali, ushafanya nini, unajua tayari unamwachia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yeah. Ushamwachia yeye sasa.
Mashallah, mashallah, subhanallah. Tamani sote Waislamu sote tungekuwa na mtazamo kama huo kuhusu riziki na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu atujalie sote tupate mtazamo mwema.
Amin. Amin, amin ya Rabbi. Sasa Islam, familia ilikuwaje na marafiki katika huo uamuzi wako kuingia Uislamu ulichukuliaje?
Yaani sisemi nina marafiki wengi sana, lakini rafiki yangu namba ni babangu.
Mashallah. Mashallah.
Yaani hofu yangu yote ni babangu siku zote yani. Nilishindwa atalichukulia vipi jambo lile. Nilimpigia simu nikamwelezea, akanambia umeangalia vizuri bila kulazimishwa, wewe mwenyewe umeridhia, kuna mtu anakukwaza, kuna mahali umekopa ukashindwa kulipa ukalazimishwa kufanya. Nikamwambia kwa hiari yangu mwenyewe na kwa amani yangu mwenyewe nimeona ni njia sawa na njia ya haki. Kaniambia na radhi zangu mwanangu,
Fanya.
fanya. No, it's me now, I'm teaching him every day.
Mashallah.
Yeah.
Allahumma barik. Mashallah.
He is still good friend. He still remains my mentor. Yeah.
Other members of the family walipokeaje?
Watu wako sawa.
Hakuna ile. Hakuna, unajua kwa sababu most of the times watu wakisilimu ama wakiingia katika the religion kuna ile mtu wanajitoa mbali na nyika mbali na yeye, they distance themselves.
No, me from where I come from, our upbringing does not matter so much like huwa ako nacho au hana,
Oh, okay.
ama hichi ni changu ama kile ni chetu. Hatukufundishwa hivyo sisi. Sisi tunajua kikiwa kiko chetu sote, kama chahitajika sisi wote tunafaa kuchangia.
Kitu sote tunafaa kuchangia.
Mmoja akiwa hivi tunafaa tumsaidie, mmoja akikuwa vizuri asaidie wenzake. So hiyo haikuchange mpaka leo, haijabadilika.
So I can say something. So that is Islam already. So inamaanisha you lived like as a Muslim before any Islam without knowing.
Yeah. Islam before without knowing. Exactly.
Because that is what Islam is all about. Mashallah, mashallah. You said hauna friends wengi.
Sina friends wengi.
Lakini wale ambao walikuwa nao kama wale walikuwa wanasema unafanya nao biashara. Wasema vipi ukiwaambia betting haifai?
Sasa hapo ndo nikakwambia Mwenyezi Mungu hufungua. Yeah, that time I used to work in Safaricom. Then after that, then during those times, so sisemi tulikosana ama mambo yalienda sana, but unapata kama biashara yangu mimi na yeye haijipi sana. There is always a way of unakuwa, if I become less to you, I give you less time than I used to give you less time before. Mnakujanga tu mnaacha, si hamjakosana, kila mtu amekuwa busy in his own way.
Na hamjakosana na vitu vyake.
So me, I joined another company called Zuku by then. I left Safaricom. So my friends, then them I had that during the Safaricom days, they remained in Safaricom. Me, I found some new friends now in yes, now.
In Zuku now.
Not the friends that I choose, not the friends that choose me. No.
That chose you.
Yeah, I choose them.
Mashallah, mashallah.
Yeah.
So that means kuna vitu vingi uli sacrifice ukiingia Uislamu. Can you tell us?
I don't
Ama kuna vitu uli sacrifice? Obviously.
Sina vitu, yani niseme tu nilisacrifice mimi mwenyewe.
Uli sacrifice.
Nikasema hii dunia wewe niache kidogo, wewe nenda zako, mimi nifuate njia nyingine.
Mashallah. Na time gani ambayo ushawahi kupitia hali ngumu wewe kama umeingia Uislamu sasa? Ndio umeingia Uislamu, lazima kuna changamoto yani.
Ramadhani ya kwanza nilisilimu wakati Ramadhani iko na kama kasoro kama siku 3 hivi.
Yeah.
Actually it was 3 days to Ramadan.
Wow. What an experience.
Na baba yo.
I can relate. Most can relate. Watu wengi wana relate your story. How is it?
Haya, siku ya kwanza sawa, umefunga vizuri. Basi sasa kwa nafsi ama kwa nafsi zako, yani umekaa tu hivi, ushasahau umefunga. Nakumbuka siku ya kwanza kwanza ni hata si siku the third day. Nimeamka asubuhi nimechelewa, kumeswaliwa sijajua, sijasikia hata adhani. Sasa mimi bado mimi naangalia naona bado kuna giza.
Nikasema, nikakunywa maji, lakini before nimeze nikasema wacha nichungulie nje, nifunge kati nikiangalia nje kumepambauka. Nisha kunywa maji, nikajua kuisha yangu nishaharibu yote, yaisha enda.
Imeenda hiyo.
Sasa niko najiuliza, should I continue? Sababu tayari nishamess tayari.
Or Shames.
Tayari hiyo siku sina saumu hiyo siku tayari. Should I continue ni kuna kunywa maji ama ni assume sikuwa najua ama nimpige Salim nimuulize?
Umuulize.
Na nikasema wacha tu niendelee kufunga lakini nitauliza.
Nitauliza.
So later I asked Salim and he advised me on how to do. And that sikumbuki kama naweza kumbuka hiyo. It's a journey. Na sasa ikakuja wakati wa tarawih. Baba, wafaa ulale, wafaa uamke uende kazi. Usingizi ndio hiyo, usingizi na kushika. Yani ile tu siku nafaa kurauka. Ndio tu usingizi nao imeamua nao ikuache. Haikuachi, haikuachi, haikuachi. Tena nitapoteza kazi hapa kwa sababu ya usingizi.
Kwa sababu ya kulala.
Na sipoenda kuswali pia ni experience yangu ya kwanza, inafaa kuwa ni strong.
Very strong, yeah.
So with time I managed. Alhamdulillah. Yeah.
Ulikuwa ufikiri, yani ulikuwa ujiulizi tarawih ni nini? Jamaa anaswali tu amalizi.
Haishi rakaa kubwa kubwa bro, haziishi.
Alhamdulillah, Allah.
Umefunga safu hivi, mara umedona umeamka, watu bado wako on. Na wamesinzia, jamani umechoka. Sasa wewe hauelewi what is happening actually because you really don't understand.
Yeah.
Utaelewa tu fuata hapo, kwa kwingine kote umefloat. Fikra zishachukuliwa kwingine, usharudi, ushasinzia.
Ushaenda, ushasafiri, ushaenda, usharudi.
So it's quite a bit of challenge. But again, the same thing made me to kutaka kujua sana na kutaka kusoma sana, yani nielewe hichi kinachosomwa hapa ni kipi, mbona sikielewi? Angalau hata nikapata hata jina moja huko katikati. Unajua kidogo ukisikiza ukasikia jina moja katikati hilo nalijua kidogo, it keeps you awake.
Kaelewa. Hiyo nalijua.
But the moment you don't know it, you don't want to know, ishakumaliza.
Nasikia mtu anaimba tu na uelewi.
Auelewi wakirukuu ndio sasa wewe naye tayari washtuka, tunafaa kwenda.
Washtuka. Unaenda. Islam, mashallah. That was an experience.
Quite an experience.
Tarawih, Ramadan.
Tarawih was an experience.
So how long have you been in Islam?
Alhamdulillah, I can say 5, 6 years.
5, 6 years, mashallah.
Actually, it's 7 years.
7.
Yes.
Wow.
Yeah.
7 years, mashallah. Over Ramadan, practicing Islam every day.
7 years practicing every day. Yes.
But then ile environment ukiishi ilikuwa pia unaishi kama Uislamu.
Eh?
So those years ilikuwa ni vile tu kwa hujaingia na practicing.
Yes.
Mashallah. Mbali na hivyo vipindi ambavyo ushapitia leo hii, sasa ukiangalia nyuma, na ni hii kuingia Uislamu ni taufiki ya Allah na ni njia Allah ndo amekuonyesha light. Wewe huwezi ingia tu mpaka Mungu akukubali.
Sure.
So sasa hivi venye umefikia sasa hivi kwa Muislamu, the 7 years that you're in Islam, when you look back of things ambao umeacha ama vitu kwa kufanya, umshukuru vipi Allah? Umshukuru kwa lipi Allah?
Kwanza nitasema nashukuru Mungu sana kwa peace. Kwa sababu waking up every morning na unajua wa kumtegemea ni mmoja. Yani unajua yani kwa matakwa yako yote umeyategemeza kwa mtu, hauna hofu tena. So when I look back alafu nikumbuke vitu zilikuwa zinaniweka stress ama vitu zilikuwa zinanilaza usiku nikiwaza, nauliza Mungu, yani mbona singejua kitambo hiyo, yani nianzie kutoka zero.
No stress. Unakuja kitambo.
So saa zingine ni nafasi kubwa ambayo wengi katika wale watu wamezaliwa kwa familia za Kiislamu wanakosanga hiyo nafasi.
Yeah.
Unapata sababu mtu mamake, babake, babu ya babu yake wote Waislamu, hawaoni ile neema ya kujua, yani kutoka utotoni mwako, yani umezaliwa kwa misingi mizito, misingi ambayo inakufundisha yani mambo ambayo mtu mwingine angetamani sana angalau atapata hata 1% of it.
Waislamu. Sana awe amepitia.
Mimi ningetamani sana pia mimi ningekuwa mdogo nikasoma madrasa na watoto wadogo. Nikajua yani vitu najua leo sasa nikuwa mtu mzima ningezijua nikuwa mdogo. Na hapo sasa ndio inanijenga imani ya kwa familia yangu nao mimi nikiwalea nataka niwalee kwa misingi ambao watagrow katika Uislamu na wajue tumetoka mbali. Ama tuna hii ndio njia ambayo inafaa kuwa ni ya haki.
Ndio njia ya haki.
Naam.
Kweli kabisa. Na kweli kuhusu the peace that you are talking about, watu wengi wanatafuta amani katika vitu different, yani vitu tofauti tofauti. Pengine katika nasaha yako wewe kama Islam, unawaambiaje wanaotazama kipindi kama hichi?
Aha, mi ningewaambia hivi, amani ama peace haitoki mbali na wewe, iko ndani ya moyo wako. But you have to ujiite wewe mwenyewe kwa mkutano, chunguza nafsi yako vizuri kabisa, then angalia ndani ya moyo wako zile vitu zote zinazokusumbua na utarealize kitu moja, amani ya kweli yatoka tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mahali kwingine. Uende west, uende east, ukuwe mlevi, utaamka asubuhi bado na una hangover zako na bado hauna peace. But the moment ume subscribe kwa Allah, everything now becomes open. Hizo mashida hizo ndogo ndogo, hiyo kukosa amani, zote zinaisha.
Oh, that is very heavy. So peace inatafuta only kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Peke yake.
And that comes to Islam. And peace is only in Islam. Because Islam is peace.
Islam is peace.
Kwa sababu ya time, Islam, kuulize swali ambalo pengine litakuwa la mwisho la kipindi chetu.
Naam.
Ukifa siku moja, na kila mtu atakufa.
Kila kula na
Kullu nafsin dha'iqatul maut.
Yeah.
Hiyo siku ukifa, ungependa watu wakukumbuke vipi wewe kama Islam?
Singetaka wanikumbuke kwa mambo mengi. Ningetaka tu wanikumbuke yule mtu aliishi every day trying to perfect his with all my imperfections, eh? Nilijaribu kubetter my days ama my mienendo zangu nilijaribu kuziperfect every day. Not that I'm perfect, but I would like them to remember ule mtu alijaribu kuperfect mambo zake every day.
And learning every day, changing every day, to be a better person.
Na nikakuwa na sikuwa na chuki ama na opinion za watu wengi, yani sikuwa ati na kuonea hivi ama hivi. I think that would be good for me. I rest easy on that.
Mashallah.
Yeah.
Subhanallah. Alhamdulillah rabbil alamin, tumeweza kufika tamati ya kipindi hichi cha Halaal Real Talk, na leo subhanallah imekuwa kipindi kizito sana tukiwa na ndugu yetu Islam hapa. Kwa kweli safari ya maisha huwa tofauti kwa kila mtu, na hii ya leo ya ndugu yetu Islam si safari ya kawaida, na si amebadilisha dini tu, bali amebadilisha dini na vile vile imeweza kubadilisha mtazamo wote wa maisha. Na pia sisi ambao tuko katika tunaangalia vitu kama hii, iwe ni Waislamu, iwe ambao si Waislamu, na wangependa kuingia katika Uislamu ama wote kabisa, inshallah hili ni funzo ambalo tumeweza kulipata kutoka kwa ndugu yetu, na biidhnillah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze sote tuliomo na ambao hatuko bado, lakini tuko na nia ya kuingia katika Uislamu. Safari bado ndefu na bado kuna wakati wa kubadilisha na kubadilika. Muhimu ni kubadilisha ule mtazamo wako ambao uko katika Uislamu. Funzo kubwa nitasema mimi katika hili, haijalishi umetoka wapi, haijalishi umepitia nini, haijalishi yani uamuzi wako. Inayojalisha pale ni wewe ni mtu unataka nini, unafuata nini, na kubwa zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala kukupatia wewe uongofu katika dini hii ya Kiislamu. Sina mengi, maana mengi yametajwa na ndugu yetu Islam, na yeye ndo mwenye experience kubwa ya kuweza kutueleza mengi kuhusu Uislamu, safari yake na kila kitu. Na mimi sitaongeza zaidi, ila ni kuwashukuru nyote mnaotazama Halaal Charity TV na vipindi vyetu. Inshallah muwe na sisi, mtupatie nguvu, msubscribe katika channel yetu, na biidhnillah muwe na siku njema. Nimekuwa wenu Al-Akh Yusuf Musa, na nyuma kamera ndugu yangu Hassan Adam Yusuf. Tupatane wakati mwingine.